Kwa leo tutajikita zaidi katika eneo la kuwaasa wananchi juu ya kuzuia vitendo vya rushwa ili visiendelee kuleta madhara katika jamii yetu. Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa Mkoa wa Katavi imeendelea na utekelezaji wa majukumu yake katika robo ya mwezi Aprili hadi Juni 2022, ambapo mkazo mkubwa uliwekwa katika eneo la elimu juu ya kuhamasisha wananchi katika kuweza kushiriki kikamilifu katika kuzuia rushwa na ufuatiliaji wa fedha za miradi ya maendeleo zilizotolewa na serikali. Katika kipindi hiki TAKUKURU imefanya kazi zifuatazo kwa mkoa wa Katavi. Uelimishaji umma. Katika kuelimisha umma, TAKUKURU mkoa wa Katavi imeweza kuimarisha klabu za wapinga rushwa 8 katika mashule ya sekondari, vyuo na shule za msingi. Bali pamoja na kujikita zaidi katika kuzuia vitendo vya rushwa kabla havijatokea, ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Katavi pamoja na wilaya zake imeendelea kupokea malalamiko yanayotokana na vitendo vya rushwa. Kwa kipindi hicho tulipokea jumla ya malalamiko 36 ambapo taarifa za rushwa zilikuwa ni 32, malalamiko manne yalikuwa yanahusu taarifa zisizo za vitendo vya rushwa. Katika taarifa hizo 36, 32 ambazo zilihusisha vitendo vya rushwa zilifanyiwa uchunguzi ambazo zilikuwa zinahusu sekta ya serikali za mitaa taarifa 17, idara ya elimu taarifa 1, idara ya mahakama taarifa 1, hifadhi ya wanyamapori taarifa 1, polisi taarifa 6, maeneo ya maji taarifa 1, idara ya mifugo taarifa 1, idara ya afya taarifa 2, katika sekta binafsi taarifa.